Na Tanzania yote. Vunja na kuvuka mipaka yote ya kichawi waliokuwekea katika maisha yako. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii katika operesheni kubwa ya kinabii ya kuvunja na kuvuka mipaka yote ya kichawi waliokuwekea katika maisha yako ili usifanikiwe na kuiona hatima yako. Yawezekana mipaka yako ni kwenye uchawi, magonjwa, laana, misiba, nyota kuibiwa, kutofanya biashara, ndoa, afya, uchumi, masomo, familia, mateso ya kila aina, kutoolewa, kutokufanikiwa, kukataliwa. Unafanya kazi kama tembo lakini unakula kama sisimizi, kutojenga nyumba na mengine mengi. Haya yote Mungu ameniambia nikuvushe mpaka ng'ambo ya hatima yako, kwani wewe unastahili kubarikiwa. Kisha Daudi akamwambia Suleiman, usimwache Shimei ashuke kaburini na ndevu zake, maana alinizuia kuvuka mipaka. Nawe Shimei wako ni lazima aondoke. Vunja na kuvuka mipaka yote ili ufike katika hatima yako. Kila mmoja aje na poda moja nyeupe nzuri, ambapo sasa Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kuvuka mto Jordan na kula matunda. Vuka mto Jordan ukale matunda. Vuka mto Jordan ukale matunda. Utaingia ndani ya mto Jordan na ukoma wako ambao ni umaskini, laana, magonjwa, kurogwa, ukimwi, kansa, kisukari, kukataliwa, na utatoka mto Jordan huku unashangilia kwa kupata muujiza wako. Wengi wameingia mto Jordan na matatizo yao wakatoka na majibu yao. Sasa ni zamu yako Jumapili hii. Na baada ya kuvuka mto Jordan ndipo walipoimba nyimbo za kumtukuza Mungu huku wakila matunda. Nawe sasa Jumapili hii baada ya kuvuka mto Jordan utakula matunda ili uende ukazae sana na kuongezeka. Wengi wamekula matunda wakapokea majibu yao. Nawe sasa ni zamu yako uje na matunda mazuri unayoyapendaga kula. Jumapili hii tutakuwa na ibada moja tu kuanzia saa 1 asubuhi na chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote. Na saa 12 asubuhi utapata nafasi ya kumuona nabii ofisini atakutabiria. Na Jumamosi hii sasa tutakuwa na ibada kubwa ya ukombozi wa miguu yako, Iron Feet. Miguu yako ikikombolewa, hatima itakuwa imekombolewa. Utakanyaga mafuta ya kinabii ya upako. Baada ya kukanyaga mafuta, kila uchawi na nira maishani mwako yatavunjwa katika jina la Yesu. Nawe sasa utaenda mbio katika mafanikio yako na kuponywa kansa, ukimwi, kisukari, roho ya umaskini utakuachia, laana itaondoka, uchawi wote utawarudia wao. Ni Jumamosi hii saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ni kukanyaga mafuta Iron Feet, kukanyaga mafuta Iron Feet. Pia Jumamosi hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya ukombozi wa mikono yako, ambapo nitakuosha mikono yako kwa asali ya kinabii, nawe sasa kila utakachoshika kitafanikiwa na kazi ya mikono yako itabarikiwa. Ni kunawishwa mikono yako kwa asali ya kinabii, kunawishwa mikono yako kwa asali ya kinabii. Waimbaji wiki hii ni
Messi Chengula.
Debora.
Jumamosi hii ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji.
Wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.
Leo tunaenda kuvuka mto Jordan na tunakwenda kula matunda. Na Baba ameniambia nikufungulie malango ya kuvuka mto Jordan. Naenda kufungua malango kabla hujaingia, na naenda kufungua malango baada ya kuingia. Wale wote waliosema mimi nakupa wavuke kwa ushindi katika jina la Yesu. Wafalme wa Pili 5:10 na 14, 10 na 14.
Naye Elisha akampelekea ujumbe
Naye nabii Sniper ameleta ujumbe kwako, nikasema
akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba.
ingia ndani ya Jordan mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Kuna mtu mmoja ameanza kutapika. Kanyaga chini, sema naingia ndani ya mto Jordan na matatizo yangu, lakini sitaondoka nayo. Sema fire. Akasemaje?
Enenda ukaoge katika mto Yordani mara saba,
Ukaingia ndani ya mto Jordan,
na nyama ya mwili wako itakurudia.
rudi, nenda mstari wa 14. 14.
Ndipo akashuka
Niangalie vizuri leo. Kanyaga chini, sema leo nashuka mto Jordan.
Leo nashuka mto Jordan.
Ndipo akashuka. Akashuka wapi?
akajichovya mara saba katika Yordani,
Baada ya kujichonga mara saba katika Yordani, nini kikatokea?
sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu.
Sawa sana neno la nabii, nini kikatokea?
Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga.
Naye nyama ya mwili wake ukarudi ukawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga. Leo unapoingia ndani ya mto Jordan, afya yako inarudi kama afya ya mtoto. Leo unapoingia ndani ya mto Jordan, biashara iliyopotea inarudi, ndoa iliyopotea inarudi. Ingia ndani ya mto Jordan ukiwa mgonjwa, utaibuka ukiwa mponyaji, utatoka ukiwa na uponyaji. Utaingia ndani ya mto Jordan una pesa, utoke mto Jordan ukiwa na pesa. Pokea pesa katika jina la Yesu. Vuka mto Jordan ukombolewe, vuka mto Jordan uponywe, vuka mto Jordan ubarikiwe, vuka mto Jordan uinuliwe, vuka mto Jordan ukombolewe. Pokea ukombozi wa mto Jordan katika jina la Yesu. Alipoingia ndani ya mto Jordan, alipoibuka nyama mwili wake umerudi ukawa kama mtoto mchanga.
Yes.
Ukoma ukaondoka.
Yes.
Umekuwa na ukoma ambao ni ukimwi, umekuwa na ukoma ambao ni kansa, umekuwa na ukoma ambao ni kisukari, umekuwa na ukoma ambao kutokuolewa, umekuwa na ukoma ambao ni maskini. Leo unapoingia mto Jordan, unapoibuka utaiona tena katika jina la Yesu. Namuona mtu ambaye anaingia mto Jordan na hali ya udhaifu aliyokuja nayo, lakini kitambo unatoka mto Jordan ili ule matunda, tayari ngoma inakuwa imeitika.
Yes. Yes. Amen.
Maana unapoenda kukanyaga maji ya mto Jordan tu ukayavuka, kuna tetemeko inatokea makaburini katika jina la Yesu.
Yes.
Unaingia mto Jordan na roho ya kutokuolewa, uinuke mto Jordan na roho ya kuolewa katika jina la Yesu. Kansa yako inakwisha mto Jordan, ukimwi wako unaisha mto Jordan, kisukari chako kinaisha mto Jordan. Kanyaga chini, sema mto Jordan, mto Jordan. Alafu inua mikono yako juu, sema nakwenda kula matunda.
Nakwenda kula matunda.
Wacha Mungu wangu akufanye uzae matunda. Vuka mto Jordan upate raha yako, na vuka mto Jordan upokee hatima yako.
Amen.
Natangaza watoto wangu ni nyota, watoto wangu ni wabarikiwa.
Amen.
Huo ugonjwa uchomoke na huo uchawi urudi kwa aliochomeka na watoto wako.
Amen.
Hao watu wataka kusema amina, wangesema amina mpaka kule nyuma, iwe hivyo kwako kwa haraka katika jina la Yesu. Mama maji mara saba kwa haraka sana katika jina la Yesu. Over, over. Beba huyo. Ingia mto Jordan uache mateso yako.
Yote uliyoipanga na kupewa pamoja na kazi unazofanya, chochote tumekupa na mwenyewe
Beba. Toa mto Jordan. Amepokea ukombozi. Mpe huyu baba maji mara saba.
Watu wanaingia na kansa, kansa zinabaki. Watu wanaingia na ukimwi, ukimwi unabaki. Ila anaevuka mto Jordan anaibuka na muujiza wake.
Ni njema njema machoni pa Mungu. Pamoja na wewe.
Mpe huyo binti maji. Yes. Nataka niunganishe moja kwa moja na matunda. Nisomee Zaburi ya kwanza.
Zaburi 1:3 nasoma. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto Jordan,
uzao matunda yake kwa majira yake,
unaozaa matunda kwa majira yake,
wala jani lake halinyauki,
wala jani lake halinyauki.
na kila alitendalo litafanikiwa.
Baba ameniambia nije kukutabiria kupitia matunda haya, uende ukazae matunda, hautanyauka katika jina la Yesu. Nakataa roho ya magonjwa juu yako, nakataa roho ya mateso juu yako, nakataa roho ya laana juu yako. Uende ukawe kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ukazae matunda. Nenda ukaongezeke, nenda ukabarikiwe, kila unalofanya likafanikiwe. Fanikiwe kwenye biashara, fanikiwe kwenye kazi, fanikiwe kwenye ndoa. Kama unavyoyaona matunda yaliyojaa madhabahu, ukawe juu ya Tanzania, ukaenee mashariki, ukaenee kaskazini, ukaenee kusini. Nenda kazae matunda, nenda kazae matunda, nenda kazae matunda. Baba ameniambia ya kwamba kila unachogusa kitafanikiwa. Sasa ninakutabiria kwa mafuta juu ya kichwa chako. Naitwa the sniper one the son of Jehovah. Kwa mafuta juu ya kichwa chako, na uwepo katika magonjwa kichwa chako, na nguvu katika mabega yako, pia mafanikio miguuni kwako, pesa mikononi mwako, kibali na moto katika kinywa chako, na neema baraka mikononi mwako. Ninakutabiria kama babako, unatafuta kazi, nenda kapokee kazi. Unatafuta pesa, pokea pesa. Unakodesha gari, nenda kanunue. Unataka ndoa, pokea ndoa. Unataka kazi, pokea kazi. Unataka afya, pokea afya. Kama unavyoona matunda, nakutabiria, nenda ukazae. Nakutabiria kama babako, pokea kile unachohitaji, pokea utajiri wa mataifa. Kwenye kitabu cha Isaya ile 43 na ule mstari wa 4 mara mwisho niliposoma, Baba ameniambia kwamba atakutolea watu kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, na mimi nimekupenda. Kwa maana hiyo nikatoa kabila za watu kwa ajili yako, na kabila za watu na watu kwa ajili ya mataifa kwa ajili yako, na mataifa nitatoa kwa ajili yako. Watu wametolewa kukuletea utajiri. Tarehe 1 mpaka tarehe 31, nenda ukafanikiwa. Baba ameniambia siku ya leo niamuru makabila yote yakuletee baraka. Kama umeshangilia mpaka kule nyuma, naamuru kabila lako ingia. Wabena wakuletee baraka, Wameru wakuletee baraka, Wamende wakuletee baraka, Wajita wakuletee baraka, Wakamba wakuletee baraka, Wakaburu wakuletee baraka, Wakae wakuletee baraka, Sokarabakoto, Wakamu wakuletee baraka, Waluguru wakuletee baraka, Wajaluo wakuletee baraka, Wamasai wakuletee baraka, Wamachinga wakuletee baraka, Wamagoma wakuletee baraka, Wamakonde wakuletee baraka, Wapingo walete baraka, Wapogoro nenda kalete baraka, Wazomba walete baraka, Zanzibar leta baraka, Mashariki leta baraka, Kaskazini leta baraka, Kusini leta baraka. Nimesimama kwenye matunda haya kama baba yako. Uende ukakumbatie pesa yako, uende ukakumbatie ndoa yako, uende ukakumbatie kazi yako. Unatafuta miujiza, baada ya kula matunda pokea miujiza. Una ukimwi, nafuta ukimwi. Una kansa, nafuta kansa. Una kisukari, nafuta kisukari. Una ukimwi, nafuta ukimwi. Una uvimbe, nafuta uvimbe. Baada ya kula matunda pokea ukombozi na uponyaji. Popote unakoishi Dar es Salaam, ikatoe baraka kwa ajili yako. Naitabiria Gongo la Mboto ukazae matunda, Sinza ikazae matunda, Kinondoni ukazae matunda, Sasani ukazae matunda, Magomeni ukazae matunda, Manzese ukazae matunda, Kigogo ukazae matunda, Vingunguti ukazae matunda. Ninatabiri matunda Magomeni, Vingunguti, Kesi toa matunda, Tegeta toa matunda, Geita toa matunda, Bunju toa matunda, Tanga ukazae matunda, Masaki ukazae matunda.
Za matunda Dar es Salaam za matunda. Naitwa the sniper one. Nimepakwa mafuta, naitwa flash ya radi. Kokoto nikufunga, nimetuma tetemeko. Unapokula matunda watakuona ukifanikiwa. Uende ukaendeshe gari, uende ukajenge, uende ukaolewe, ukafanye biashara, ukatajirike. Wanapotajwa matajiri, watoto wa sniper wanaowepo. Wanapotajwa walioponywa, walioponywa uvimbe, walioponywa kisukari, walioponywa maradhi ya moyo, walioponywa ukimwi, walioponywa kansa, jina lako liwepo. Kuanzia leo watakutafuta miongoni mwa wafu, hawatakukuta. Watakutafuta miongoni mwa waliorogwa, hawatakukuta. Watakutafuta miongoni mwa wagonjwa, hawatakutafuta. Watakutafuta miongoni mwa maskini, hawatakukuta. Ya kama baba yako walikesha makaburini, leo na kesha ibadani. Walitamka jina lako kwa ubaya, leo na kutamka kwa mema. Walikutamka kwa magonjwa, leo na kutamka kwa afya. Walikuroga wanagonga vichwa vyao, na mimi nagonga kichwa changu kukubariki. Walikuroga wanaenda hatua za kijeshi, na mimi naenda hatua za kikomando, ninakubariki katika jina la Yesu. Walikuroga wanakanyaga chini, na mimi nakanyaga chini kukubariki. Walikuroga wanapiga magoti, napiga magoti kukubariki. Walikuroga wamekaa chini, napiga chini kukubariki. Walikuroga wamelala, na mimi nalala kukubariki. Nenda ukabarikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukabarikiwe. Nimetangaza upokee neema, upokee kibali na upokee malango yaliyo wazi. Watoto wangu mtajulikana malangoni ya kwamba wewe ni nyota na uende ukang'are, uende ukaringe na Mungu wa baba yako. Wengine wote wataona kaburi, lakini wewe hutaona kaburi. Nasema kupitia matunda nimekataa roho ya umaskini kwenu. Utawazika wazazi wako kwa muda timilifu katika jina la Yesu. Na wewe watoto wako watakuzika kwa muda timilifu. Yeyote aliyetaka ufe afe kwa niaba yako. Unapokula matunda umekula muujiza wako. Kama kuna mgonjwa tayari, nenda hospitalini ukapime. The sniper one amekuponya kwa damu ya Kalvari. Ninasema nimekuponya kwa damu ya Kalvari. Ninapokula matunda nenda kale biashara yako. Ninapokula matunda nenda kale ndoa yako. Ninapochukua talitha 10 na kuyafunika haya matunda, ninavunja kila sheria za ukoo na familia iliyosema hutainuka katika jina la Yesu. Kile kilichomkwamisha mamako isikukwamishe katika jina la Yesu. Na kila madhabahu inayofuatilia maisha yako kupiga kelele, leo nimeinyamazisha katika jina la Yesu.
Tazama shuhuda mbalimbali jinsi Mungu alivyowafungua watu.
Naitwa Daima Omari.
Daima Omari, Mungu akubariki.
Amina. Nilikuja hapa nilikuwa na HIV ambayo ni ukimwi.
Ehe.
Nilikuwa na sukari.
Ehe.
Nilikuwa na pressure ya kushuka.
Ehe.
Nilikuwa na ugonjwa wa kukaukiwa damu na kupata kizunguzungu tu na kutembea siwezi.
Kwa muda wa miaka mingi, kwa muda wa miaka hata kutembea huwezi. Kwa muda wa miaka mingapi?
Ndiyo. Kama miaka 2 kasoro.
Kama miaka 2 kasoro.
Ndiyo.
Hapo ulifika fikaje?
Hapa siku hiyo mwanangu alikuwa anasikiliza vipindi kwenye redio Ashrafu.
Ehe.
Akaamka asubuhi, akaamka saa 11 akaondoka.
Ehe.
Mimi nilivyoamka nauliza, huyu bwana nyote naona, mbona mwingine simuoni?
Ehe.
Wakatuambia hatujui alipoenda, kadamka asubuhi.
Ehe.
Kumbe kadamka kaja huku.
Ehe.
Alipofika huku akakuta wanakula matunda.
Ehe, ilikuwa ni ibada ya matunda.
Akawa amepewa nanasi.
Ehe.
Akanambia, mama, hii matunda yanatakiwa tule pale pale, lakini mimi nimeficha kwa ajili yako.
Ehe. Ngoja kwanza. Nanasi ulipewa wapi?
Madhabahuni.
Ulipewa wapi? Pale madhabahuni.
Madhabahuni.
Piga kelele, sema naenda kuzaa matunda.
Naenda kuzaa.
Ashrafu akasemaje baada ya kupewa matunda?
Ashirafu akamega lile tunda lingine akaficha mfukoni akaniletea nyumbani.
Akakwambia mama, tuliambiwa tule yote lakini mimi niliona nifiche nikuletee.
Mimi nimeona nifiche nikuletee.
Ah, huu ni upendo wa ajabu. Huu ni upendo wa ajabu eti. Sema fire.
Nikala lile tunda.
Nikamwambia, lakini mwanangu, unajua mimi nimeambiwa nina sukari, nikila hili tunda silitanizuru.
Eh.
Akasema hapana mama, we kula hilo tunda.
Eh.
Tukakatakata lile tunda tukala wote, tukakaa, nikaa wote familia nzima.
Eh. Mlikula wote familia nzima.
Mbona kidogo kama nasikia kama mwili wangu unacheza cheza
Eh. Baada ya kula tunda.
baada ya kula lile tunda.
Eh.
Nikasikia maumivu makali sana, hata yale maumivu yakakata.
Eh.
Mpaka jioni nikaa na nguvu sasa.
Eh.
Nikamwambia Ashrafu, mwanangu, Jumapili tutanipeleka huko ulipoenda.
Eh. Eh.
Akanambia sawa mama, tutaenda.
Eh.
Nikaenda, kuna hospitali moja inaitwa Kwembe Mbezi hapo.
Eh. Eh.
Nikaenda kucheki. Nikamwambia mimi nataka kucheki sukari, pressure na ukimwi na wingi wa damu.
Eh. Eh. Eh.
Wakanambia sawa basi, ngoja tukutoe mshipa mkubwa ili tuchukue damu, tuchukue damu ya kutosha.
Eh, wapo. Eh. Eh.
Nikamwambia sawa. Wakatoa kwenye mshipa wangu mkubwa. Wakati ule anachoma sindano ule nesi akanambia, ah, mbona una damu nzito, alafu yaani damu yako ni nzito.
Eh. Eh.
Nikamwambia mimi sijui.
Akiwa anamaanisha kwamba damu yako ni nzuri. Damu nzito wataalamu ni damu nzuri, si ndio eh?
Nzito.
Nyepesi ni damu mbaya. Uwe na damu nzuri katika jina la Yesu. Eh?
Basi akanitoa akasema basi kaa pale usubiri. Nikaa nimekaa, nikaitwa. Nilivyoitwa nikaambiwa kwanza hongera.
Eh.
Nikasema tu asante, sababu nilikuwa najua kwa sababu yale maneno yaliyotamkwa pale na mimi nitakuwa nimepona.
Eh. Eh.
Basi nikamwambia asante. Akaniambia presha yako iko sawa, haina shida, sukari haina shida, mbona HIV hamna?
Eh. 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 Yeah. Yeah. Unaitwa nani?
Zainabu Juma Bilali.
Zainabu. Ulikuja hapo ulikuwa na matatizo gani?
Hapa nilikuja nilikuwa na matatizo ya HIV ilikuwa ikinisumbua na kisukari.
HIV pamoja na kisukari.
Na
Ukimwi ulikusumbua kwa muda gani?
ukimwi ulinichukua kama mimi miaka 6.
Kama miaka 6 ukimwi unakusumbua.
Na ndio.
Na kisukari?
Miaka 3.
Kisukari ni miaka 3.
Ndio.
Umejaribu matibabu
Nilijaribu matibabu kwa muda ikashindikana.
ikashindikana. Sasa tuambie hapa ulikuja kujaje?
Binti nilikutana naye Mwananyamala saluni, ndo akanambia matatizo hayo, ngoja nikupeleke kwa baba yangu Hamisi Nepa, ubora twende huko ili ukashuhudie, kwa sababu kuna watu wengi wanafanikiwa kule.
Ehe. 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 Kwa sababu kuna watu wengi wanafanikiwa huko.
Ndio.
Baada ya kukutabiria na wewe ukanieleza ya kwamba damu yako ni chafu na una ugonjwa wa sukari, nini nilichokuambia?
Na uliniambia matatizo ya kisukari haya, alafu HIV ukaniambia ni kitu ambacho ulipandikizwa, kama wewe utakuwa na imani pia utafanikiwa.
Ukaamini hicho ambacho nabii alitamka.
Nikaamini hicho ni nabii ambacho alichotamka.
Sasa tuambie nini ambacho kimetokea na kimetokea baada ya operation gani?
Baada ya operation ya kuvuka mto Jordan, ulisema baada ya hapo naomba ukacheki, alafu utaniletea majibu kesho.
Ehe. Ehe.
Basi kweli kesho yake nikaenda hospitali, kwenda nikawa nimecheki ile tatizo.
Ehe.
Sukari ilikuwa imeshapungua kwa sababu ilikuwa inacheza 24 mpaka 18, 17, ilikuwa haishuki zaidi ya hapo katika miaka 3.
Ilikuwa ishuki kwa miaka 3. Ilikuwa inacheza 24, 18 mpaka 17 mwisho.
24 Ilikuwa 17 mwisho.
Ehe. Ulipoenda kupima baada ya kutoka mto Jordan na kula matunda, imefika 6.3. Manake ni nini?
Ni iko nomo, yani kawaida ya watu wote yani.
Hamtaki sasa kushangilia. Mama, tuambie ulipoenda kupima ukimwi ulipata majibu gani?
Nilipata negative.
Ulipata nini?
Negative.
Negative. Watu najua watu hatari. Ulikuwa na matatizo gani?
Nilikuwa na matatizo mengi.
Eh.
Napokaa hapa watu wengi wanafikiri mimi nina kitambi, kumbe yalikuwa ni matatizo.
Eh. Hichi hakikuwa kitambi.
Hakikuwa kitambi.
Ilikuwa ni nini?
Na baadhi ya matatizo tu.
Ilikuwa ni uchawi.
Ni uchawi uliopitiliza.
Na nini?
Mimi kwa ujumla nilikuwa nimeshakufa. Nizungumzie kilichotokea wakati wa kuvuka mto Jordan.
Ehe.
Wakati navuka mto Jordan nilikuwa na kama vibuyu, Yaani ili tumbo lilikuwa limevimba huku, Limevimba huku kama vile mtu anabeba mapacha.
Ulikuwa na uvimbe huku na huku.
Nilikuwa na uvimbe huku na huku. Lakini nilipovuka tu mto Jordan, ule uvimbe ukawa umeondoka.
Ulipovuka mto Jordan na kula matunda, uvimbe ukaondoka.
Ukawa umeondoka.
Leo tatizo lako liondoke katika jina la Yesu. Uvimbe ukaondoka baada ya kuvuka na kula matunda.
Mto Jordan na kula matunda.
Ulipovuka mto Jordan usiku ule nini kilitokea?
Usiku ule kuna kitu kilitokea. Ilikuwa kama upande mmoja huwa ambao ulikuwa umevimba kama vile ulishikiliwa na kamba au na waya. Lakini nikamkuta mama mmoja anasema huyu ameenda wapi? Alafu ghafla tu ikatokea ile kamba imekatika na ndio ule uvimbe ukawa umeondoka.
Imekatwa. Nabii Sniper akakata kamba.
Kamba.
Na kata magonjwa yako katika jina la Yesu. Unasumbuliwa na tumbo.
Ndio.
Tumbo lilikuwa linasumbuliwa kwa namna gani?
Lilikuwa linaniuma, pia nikaenda hospitali nikaambiwa na uvimbe.
Ulienda kupima ukaambiwa una uvimbe.
Ndio baba.
Tumbo na uvimbe ulikusumbua kwa muda gani?
Ni tokea na miaka 3 mpaka sasa hivi. Nilivuka mto Jordan.
Ulivuka mto Jordan.
Ndio baba.
Baada ya kushiriki, ulishiriki mto Jordan na ukala na matunda.
Ndio baba. Ndio baba.
Ah?
Ndio baba.
Natangaza kila mtu mwenye tatizo aende akapime.
Ndio baba.
Tuambie sasa, ulipokwenda kupima nini kimetokea?
Uvimbe sasa sina.
Hauna uvimbe tena.
Ndio baba.
Na tatizo la tumbo,
Halipo tena.
tumbo halikusumbui tena.
Ndio baba.
Ah?
Ndio baba.
Dar es Salaam na Tanzania yote, vunja na kuvuka mipaka yote ya kichawi waliokuwekea katika maisha yako. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii katika operesheni kubwa ya kinabii ya kuvunja na kuvuka mipaka yote ya kichawi waliokuwekea katika maisha yako ili usifanikiwe na kuiona hatima yako. Yawezekana mipaka yako ni kwenye uchawi, magonjwa, laana, misiba, nyota kuibiwa, kutofanya biashara, ndoa, afya, uchumi, masomo, familia, mateso ya kila aina, kutoolewa, kutokufanikiwa, kukataliwa. Unafanya kazi kama tembo lakini unakula kama sisimizi, kutojenga nyumba na mengine mengi. Haya yote Mungu ameniambia nikuvushe mpaka ng'ambo ya hatima yako, kwani wewe unastahili kubarikiwa. Kisha Daudi akamwambia Suleiman, usimwache Shimei ashuke kaburini na ndevu zake, maana alinizuia kuvuka mipaka. Nawe Shimei wako ni lazima aondoke. Vunja na kuvuka mipaka yote ili ufike katika hatima yako. Kila mmoja aje na poda moja nyeupe nzuri, ambapo sasa Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kuvuka mto Jordan na kula matunda. Vuka mto Jordan ukale matunda. Vuka mto Jordan ukale matunda. Utaingia ndani ya mto Jordan na ukoma wako ambao ni umaskini, laana, magonjwa, kurogwa, ukimwi, kansa, kisukari, kukataliwa, na utatoka mto Jordan huku unashangilia kwa kupata muujiza wako. Wengi wameingia mto Jordan na matatizo yao wakatoka na majibu yao. Sasa ni zamu yako Jumapili hii. Na baada ya kuvuka mto Jordan ndipo walipoimba nyimbo za kumtukuza Mungu huku wakila matunda. Nawe sasa Jumapili hii baada ya kuvuka mto Jordan utakula matunda ili uende ukazae sana na kuongezeka. Wengi wamekula matunda wakapokea majibu yao. Nawe sasa ni zamu yako uje na matunda mazuri unayoyapendaga kula. Jumapili hii tutakuwa na ibada moja tu kuanzia saa 1 asubuhi na chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote. Na saa 12 asubuhi utapata nafasi ya kumuona nabii ofisini atakutabiria. Na Jumamosi hii sasa tutakuwa na ibada kubwa ya ukombozi wa miguu yako, Iron Feet. Miguu yako ikikombolewa, hatima itakuwa Imekombolewa. Utakanyaga mafuta ya kinabii ya upako. Baada ya kukanyaga mafuta, kila uchawi na nira maishani mwako yatavunjwa katika jina la Yesu. Nawe sasa utaenda mbio katika mafanikio yako na kuponywa kansa, ukimwi, kisukari, roho ya umaskini utakuachia, laana itaondoka, uchawi wote utawarudia wao. Ni Jumamosi hii saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ni kukanyaga mafuta Iron Faith, kukanyaga mafuta Iron Faith. Pia Jumamosi hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya ukombozi wa mikono yako, ambapo nitakuosha mikono yako kwa asali ya kinabii, nawe sasa kila utakachoshika kitafanikiwa na kazi ya mikono yako itabarikiwa. Ni kunawishwa mikono yako kwa asali ya kinabii, kunawishwa mikono yako kwa asali ya kinabii. Waimbaji wiki hii ni
Messi Chengula.
Debora.
Jumamosi hii ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo. Sasa ni zamu ya unabii.
Baba, yes, unapenda sana kwenda kwa waganga.
Ndio.
Unapenda sana matambiko.
Ndio.
Wewe.
Ndio.
Na kuona unagaragara makaburini njia panda kwenye mto. Na kuona uchumi umekuwa mgumu sana kwako. Uchumi umekuwa mgumu sana kwako. Na nakuona unaenda kwa mganga wa kienyeji, umenaswa kwenye ngozi ya kenge, alafu unachanjwa chale. Mungu ameniambia nifute huo uchawi juu yako katika jina la Yesu. Nafuta mabaya juu yako katika jina la Yesu. Wajiona mnyonge, lakini Mungu ameachilia nguvu juu yako. Walichukua nywele zako za kwenye utosi, wakachukua nywele za sehemu za siri. Naona zote zimezikwa kwenye chungu, zimezikwa kwenye chungu, kwenye mto, kwenye pembeni mwa mto, zote zimezikwa. Zimezikwa nywele za sehemu za siri na nywele za hapa kwenye utosi zimezikwa kwenye chungu, kwenye chungu, kwenye chungu, si kwenye mto, sehemu ambako maji yanapita, maji yanapita, imezikwa pale mwishoni. Na saa zingine unasikia kama akili yako inalipuka. Uongo kweli? Unasikia kama akili kulipuka?
Kweli.
Unasikia kama roho ya ukichaa.
Kweli.
Wamekuunganisha na madhabahu ya ukichaa. Yes. Lakini Baba ameniambia na wewe binti, simama juu. Wewe kuna kitu wamekuchomekea ndani ya mwili wako. Naona kuna kitu kinanyonya damu yako. Unasikia kuna vitu vinatembea kwenye tumbo lako, vinatembea kwenye tumbo. Kuna nyoka yuko ndani yako. Naua huyo nyoka katika jina la Yesu. Naua huyo nyoka katika jina la Yesu. Huyo nyoka aliyemkamata mwanamke huyo, naua kwa moto, naua kwa moto. Touch. Oh, Jesus. Amen. Jesus. We don't you. We don't you. We don't you. Kuanzia leo narudisha ufahamu wake na akili yake katika jina la Yesu. Sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi mbarikiwa.
Mimi ni kichwa.
Mimi ni kichwa.
Wala sio mkia.
Wala sio mkia.
Nenda kapige magoti pale madhabahuni mshukuru Mungu. Kapige pale magoti madhabahuni mshukuru Mungu. Na saa zingine unasikia kuna kitu kinatembea tumboni.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Basi nimeona na imetengeneza kitu kinaitwa kansa na uvimbe kwenye tumbo lako. Umeolewa? Haujaolewa wala una mtoto?
Naye mmoja.
Unaye mtoto mmoja anaitwa nani?
Samir.
Unaitwa Samir, anaitwa Samir. Una mtoto mmoja tu. Ulikuwa unastahili sasa hivi uwe na watoto wawili, lakini wamekupunja kwa sababu nyota yako imechukuliwa. Na hii tatizo unalopitia, naona tatizo la familia. Naona familia kwenu mko watoto wangapi?
Tulikuwa 10, sasa hivi tumebaki 7.
Wamekufa watatu.
Ndio.
Mi naona namba 8, naona 8, sioni 7, naona 8. Lakini tatizo ambalo limekuvaa ni tatizo ambalo linavaa na watoto wengine. Naona watu wengine pia wakifa kwa ugonjwa kama huo huo. Watu wengine wanaingia kwenye mateso kama hiyo hiyo, lakini wewe Mungu anakufungua katika jina la Yesu. Baba ananiambia leo hii amefuta mateso yako. Leo hii amefuta mateso yako. Nasikia sauti Frank. Frank ni nani?
Kakaangu.
Frank ni kaka yako. Muombe sana. Wanamuona naye anaingizwa kwenye jeneza. Ndugu zako hawataingizwa kwenye jeneza katika jina la Yesu. Nasikia sauti inaniambia Deus. Deus ni nani?
Kakaangu.
Deus ni kaka yako. Yes. Deus ni nani?
Kakaangu.
Deus ni kaka yako.
Ndio.
Deus. Oh. Oga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Umezaliwa tarehe 12 mwezi wa 12.
Ndio baba.
Umezaliwa tarehe ngapi?
12 mwezi wa 12.
Kuna mtu mmoja ameanza kuroga. Yes. Tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1994. Mama, kama naongea uongo niambie unaongea uongo. Kama naongea ukweli niambie ndio.
Ni kweli baba.
Kuna mtu mmoja. Yes. Mama, nimekuambia naona uvimbe ndani yako. Na naona nyoka. Naona nyoka. Naona nyoka.
Ndio baba.
Naona nyoka.
Ndio baba, nisaidie.
Touch. Jesus. Mwinue juu. Mwinue juu. Kila kilichowekwa ndani yake nimekiondoa. Baba amenionyesha madirisha 7 yako wazi. Baba amenionyesha baraka, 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 baraka. Baba ameniambia hautachelewa tena. Baba ameachilia baraka juu yako. Walikuita sifaa, sasa unakwenda kufaa. Na wote shangilia, upokee kufaa katika jina la Yesu. Sasa uingie kwenye baraka katika jina la Yesu. Baba amefuta aibu yako. Aibu yako haitakuwepo tena. Kwa jinsi unavyoshangilia kwa nguvu, pokea baraka kwa nguvu katika jina la Yesu. Umekalia kaburi wewe. Umekalia kaburi, umewahi kwenda makaburini?
Ndio baba.
Ulienda na kuku mweusi.
Ndio baba.
Kuku mweusi.
Ndio baba.
Namuona amekalia kaburi anachinja kuku.
Ndio baba.
Na haya yote ulienda kutafuta maisha.
Ndio baba.
Unatafuta maisha, unatafuta maisha.
Ndio.
Baba ameniambia umechelewa kwenye maisha yako na kafara zote ulizotoa zimekudhibia. Lakini kuanzia leo kwa mkono wangu unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amina baba.
Unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Nimeona malaika 36 wameshika tarumbeta 36 wanapuliza mara 36. Una miaka mingapi?
36.
Nimeona akibarikiwa mara 36. Maana nimesikia kelele kelele kelele. Unaitwa nani?
Frenki.
Unaitwa Frenki.
Ndio.
Frenki, jina lako limeingizwa kwenye list ya watu wa kubarikiwa.
Amina baba.
Hautachelewa tena katika jina la Yesu.
Amina baba.
Unafanya kazi gani?
Sina kazi kwa sasa hivi, nilifukuzwa.
Hauna kazi?
Sina kazi.
Ulifukuzwa wapi?
National Housing.
Wewe ulikuwa unafanya kazi National Housing?
Ndio baba.
Na kurudisha kazini.
Amina baba. Amina baba.
Mpaka mwezi wa 7 unaingia kazini katika jina la Yesu.
Asante baba.
Unaingia kazini katika jina la Yesu.
Asante baba.
Mko watoto wanne.
Ndio baba.
Mko watoto wanne.
Ndio baba.
Unaweza ukaniruhusu niingie kwenye familia yako kwa haraka?
Ndio baba.
Unaniruhusu niingie kwenye familia yako kwa haraka?
Ndio baba.
Shusha mkono wa kulia. Shusha mkono wa kulia, inua mkono wa kushoto. Kamata kidole hichi. Kamata kidole hichi cha mwisho. Naona jina Esther. Esther ni nani?
Esther ni mdogo wangu anayenifuata.
Kuna mtu mmoja atakuja. Kamata kidole 1 2. Kamata hichi. Hichi hapa. Hichi kirefu. Naona jina Jessica. Jessica ni nani?
Jessica ni mdogo wangu.
Yes. Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Rudi. Rudi kwenye kidole hichi. Rudi kwenye hichi. Rudi kwenye hichi.
Ndio.
Rudi kwenye hichi. Rudi, toa mkono. Kamata tena hii. Naona jina Justina. Justina nani?
Justin ni mdogo wetu wa mwisho.
Kuna mtu mmoja atakuja.
Ni zamu ya deliverance.
Kamata watu, kamata watu. Touch. Oh Jesus. Njoo, pesa njoo. Njoo. Na wanachomoka, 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 wanachomoka. Tikisa, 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 tikisa. Kamata huyo. Naona watoto ukoo wako wanachomolewa. Familia yako inachomolewa. Wache mkono, wache mkono, wache mkono, wache mkono. Nimeachia moto, nimeachia moto. Touch. Jesus. Nimeachia moto kila siku. Nasafiri mpaka kwa nyumba ya mamako. Toka Ramakoto. Vita Ramakoto. Kuna nguvu ya ajabu. Inua chupa yako juu. Sema Baba, katika jina la Yesu. No. Unafanya nini? Hapa amekuja, nini kimetokea? Alipokuja hapa nini kimetokea? Unaua adui yako na augue mpaka kisikioni katika jina la Yesu. Acha moto. Fire, fire. 1, 2, 3, 4, 5. Oh Jesus. Tikisa, tikisa.
Afanikiwi.
Ah.
Haolewi wala afanikiwi.
Haolewi wala afanikiwi. Umemfanyia nini na nini?
Huyo anajifanya sana.
Ongea kwa haraka.
Hapana.
Ah.
Anasaidia familia yake sana.
Anasaidia familia yake sana.
Amefunga huyo.
Kwenye nini?
Kwa mganga.
Nisikuulize mara tatu. Kwenye nini?
Mganga.
Kwa mganga. Umemfunga kwa namna gani?
Asifanikiwe.
Naachia moto juu yako. Naachia moto juu yako. Naachia moto juu yako. Naachia upako moto. Fire, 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 fire. 1, 2, 3, 4, fire. Pili kule nyuma. Wa pili huyo. Kamata huyo anachomolewa. Anatoka makaburini. Leta watatu. Leta watatu. Leta na huyo. Kuna watu wawili wamebaki kule nyuma. Ninasafiri sasa kwenye makaburi ya kwenu, walikoficha ndoa, walikoficha nyota, walikoficha uchumi, walikoficha afya. Umeachia moto kila siku. Sema haraka, umemweka wapi? Ongea haraka. Makaburi ya wapi? Makaburi ya kwako. Unataka kumuue? Kwa nini unataka kumuua? Mamake anaringa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ha? Wewe ni Judith. Namua Judith. Namua Judith. Bwana Yesu kufanikiwa.
Anatoa sadaka. Kila siku anatoa sadaka. Kwa nini asinunue nguo hapa? Kila siku anatoa
Kwa nini asinunue nguo? Anatoa sadaka. Akitoa sadaka inakuwaje?
Nguo jamani.
Sadaka akitoa inakuwaje?
Inakugusa. Tunakufa.
Sadaka yako iwaguze maadui zako. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, tembea kwa tumbo kama nyoka, tembea kama nyoka, tembea kama nyoka. Kila roho za ukoo, roho za familia, nyoka wa familia, leo nakuua, leo nakuua. Kamata haraka, kamata haraka, kamata haraka, kamata haraka. Kamata huyo, kamata huyo. Leo wako anatoka, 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 leo wako anatoka. Kamata, kamata, kamata. Watu wanatoka. Wakuta chupa. Bado watu saba. Hii mimba aliyobeba azai. Azai. Nasema azai. Hiyo mimba aliyobeba amebeba nini? Ah? Umeweka kama mimba.
Kamata vitu vyake leo.
Ndio.
Hesabu vitu mlivyokamata. Nini na nini?
Oh, moja.
Hesabu haraka.
Oh, nasema tulichukua elimu yake.
Mlichukua nini?
Tulichukua elimu yake.
Ehe.
Tukachukua ndoa yake.
Ehe.
Tukamnyang'anya nyota yake kwa sababu ni kubwa.
Ehe.
Tukamwekea roho ya uvivu.
Ehe.
Tukachukua huduma yake ya kuimba.
Ehe.
Tukachukua mafanikio yake yote tukaweka kwenye chupa, mengine tukapeleka Ziwa Tanganyika kwenye tumbo la samaki Kigoma.
Kwenye nini?
Kwenye tumbo la samaki.
Kwenye nini ya samaki?
Tumbo la samaki.
Kwenye tumbo la samaki.
Ndio.
Mkachukua mkaenda kuweka ndani ya tumbo la samaki.
Ndio, tukaweka Ziwa Tanganyika Kigoma.
Ziwa Tanganyika Kigoma. Ndio nyumbani anakotoka.
Ndio.
Kwa nini mnafanya haya yote?
Tunafanya haya yote kwa sababu huyu dada ni dada ambaye
Eh. Mko wangapi? Mko saba. Unaona ana nyumba alikuwa anajenga wapi? Ha?
Hawezi kujenga.
Juu nyumba alikuwa anajenga wapi?
Alikuwa anajenga kwao.
Kwao.
Ndio.
Kwa hiyo anapomjengea mamake nyumba, ninyi ndugu zake na mamake mnachukia.
Ay, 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 ay. Hawezi kuinuka kwa sababu huyu ndio kichwa cha familia.
Nani anaongoza msafara wenu?
Anayeongoza msafara ni mjomba wake.
Unaitwa nani?
Oh, naitwa Alphonse.
Alphonse.
Ndio.
Taja majina ya wote saba, fanya haraka.
Oh, Agnes.
Fanya haraka.
Agnes. Oh, Agnes.
Taja haraka.
Oh, Neema.
Neema na nani?
Oh, oh.
Ah.
Anaitwa Sikitu.
Sikitu.
Eh. Mwingine anaitwa Mawazo.
Ehe.
Mwingine anaitwa Siku.
Naomba chupa yake. Wamemweka kwenye tumbo la samaki ndani ya kitovu cha Ziwa Tanganyika. Kokota kina Alphonse walipo, kuanzia Alphonse na kina Neema wote leo wanachomoka. Ninapotikisa, ninawatikisa, ninawatikisa. Huyu binti anafunguliwa. 1, 2, 3, dash. By the name of Jesus. Hawezi kufa, yuko mzima katika jina la Yesu. Mtoto yuko mzima. Nenda kamlaze mtoto madhabahuni. Mtoto yuko salama. Pokea pesa, pokea pesa, pokea pesa. Mamake yuko wapi? Mamake yuko wapi? Mtoto anarudi katika uzima. Bibi yake yuko wapi? Bibi yake njoo na bibi na mama. Hata ungeshangilia na mamako aliyoko kijijini anaumwa, apokee uzima. Wewe ndio ulinipa mtoto. Mtoto alikuwaje wakati unanipa?
Mimi nilimnyang'anya babu yake, ndio alikuwa naye, labda yeye hajaeleze.
Babu njoo. Ulikuwa naye akaweje?
Huyu mtoto nilikuwa naye tangu asubuhi.
Eh?
Tangu asubuhi nilikuja naye huku kanisani, alikuwa na joto kidogo. Sasa tulipofika hapa naona joto likazidi kuongezeka. Nikawacha hapa, nikamwambia acha nikimbie nyumbani nikachukue dawa. Sasa nilipokwenda nyumbani, nilipokuwa nikirudi ndio bibi yake nikakuta unaombea pale. Baadaye bibi yake alikuwa amembeba, sasa akawa amezidiwa. Ndio ukamwambia wasaidizi wako wakamchukua mtoto. Na mtoto wakati huo alikuwa amekakamaa.
Amekakamaa, ametoa macho.
Amekakamaa.
Tuambie mtoto alikuwa kwenye hali gani wakati wasaidizi wanamchukua?
Nilikuwa nimembeba mgongoni. Sasa ghafla nikaona amestuka kichwa, anaangalia feni kama vile anaangalia. Lakini macho ameshageuza, mikono imekauka na miguu imekauka. Basi ndio nikaanza kupiga kelele. Sasa bahati nzuri ukawa mwenyewe unakuja upande ule. Sasa niliona baadaye ukageuka ghafla, ndio nikaanza kupiga kelele. Nabii, nabii, mtoto amekufa, mtoto amekufa. Mtoto amekufa, ndio vijana wakamchukua wakaambia wamlete madhabahuni. Ndio nikamweka madhabahuni, lakini alikuwa
Mtoto huyu yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyu ndio alikuwa amekufa mkononi mwako.
Ndio.
Nimekurudishia mtoto, yuko sawa.
Amen, asante.
Sema fire. Fire. Am I talking to somebody?
Yes, my Lord.
Huyu mtoto alikuwa amekata roho. Macho, mikono amekakama marehemu kabisa. Sema amina.
Amen.
Na nikamwona huyu mama ameshika na kichwa na analia. Nikamgusa kichwa nikasema hakuna mtu anayekufa hapa. Sema amina. Naambia mtoto amekuwa salama.
Amen.
Na bahati nzuri bibi akaamini.
Kila ambacho Baba ametamka. Kwa hiyo mtoto amekuwa salama. Unajisikia vizuri mjukuu wako kupona?
Najisikia vizuri.
Nani kamponya?
Yesu kamponya.
Wewe babu unasikia vizuri mjukuu kupona?
Nasikia vizuri sana.
Nani kamponya?
Yesu kamponya.
Mungu ameponya familia hii katika jina la Yesu. Na huyu mtoto amekuwa salama. Okay. Na kuinua kwa damu ya Yesu Kristo uwe mzima katika jina la Yesu. Inuka. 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 Simama juu. Amewekewa mpira anaotumia nani daktari yuko huko ndani? Maana mwili wetu, mwili wetu. Wako mzima. Umeshakuwa mzima katika jina la Yesu. Fungua macho yako. Naomba macho ya baraka. Macho yako.
Na lazima pepo na nini? Fungua kinywa. Huyu ni mzima tayari. Fungua.
Tembea uche. Njoo. Cheza, cheza kama nafasi. Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Umetokea wapi?
Natokea mkoa wa Kilimanjaro.
Kaa hapa, uko wapi?
Hapa nakaa Kenya Kivukoni.
Unakaa Kivukoni?
Yeah.
Unafanya kazi gani?
Mimi hapa nilikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuletwa kwa ajili ya matibabu.
Uliletwa kwa ajili ya matibabu?
Kutokea mwaka jana.
Nini tatizo ulikuwa nayo?
Tatizo langu lilikuwa ni kibofu.
Kibofu kinafanyaje?
Nilikuwa nilipata ajali ya bodaboda.
Kwa hiyo kibofu kikapasuka.
Ndio.
Ndio umewekewa mpira. Hebu toa mpira. Ndio unakojolea hichi. Kibofu cha mkojo. Na kuanzia leo ime expire katika jina la Yesu.
Hapana, sisikii maumivu yote.
Hebu tembea, tembea. Tembea pole pole, kuna mafuta. Cheki. Saidi Juma, wewe unayetusikiliza kwenye media, amekuja ana mpira. Anaitwaje daktari? Kape. Hii wanatumia watu gani?
Wanatumia watu ambao wanaoshindwa kukojoa.
Wanashindwa kukojoa.
Mkojo unakuwa umeziba.
Kwa hiyo ndio wanatumia hii. Kwa hiyo inanyonya.
Tunawawekea hii mpira. Kishaingiza inaingia mpaka kwenye kibofu, kwa hiyo mkojo unakuja unatoka wenyewe unajaa kwenye mbegi.
Unajaa wenyewe. Sasa leo wanangu, unasikia? Nimerudisha system yako ya kukojoa na kunya ni kubwa. Sema amina.
Sema kesho itakiwa aende akatolewe mpira huu. Anabadilishwa kila baada ya wiki mbili. Ila akikosa hela ndio unakaa. Ni kweli mpaka ulikuwa unatoa harufu. Sasa nikamuuliza uko tayari tuutoe? Nabii kwa neno la nabii akasema mimi nimeamini 100%. Kaambia basi tunautoa. Kwa hiyo kwenye kuutoa alikuwa anakojoa damu. Kwa hiyo sasa hivi damu hamna. Kwa hiyo tulivyoutoa ule hana maumivu hana nini, umetoka vizuri kilaini kabisa.
Ulikuwa unakojoa damu. Na ikitolewa unasikia maumivu.
Ndio.
Lakini sasa hivi ndio haina hausikii tena maumivu.
Ndio.
Dar es Salaam na Tanzania yote, vunja na kuvuka mipaka yote ya kichawi waliokuwekea katika maisha yako. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii katika operesheni kubwa ya kinabii ya kuvunja na kuvuka mipaka yote ya kichawi waliokuwekea katika maisha yako ili usifanikiwe na kuiona hatima yako. Yawezekana mipaka yako ni kwenye uchawi, magonjwa, laana, misiba, nyota kuibiwa, kutofanya biashara, ndoa, afya, uchumi, masomo, familia, mateso ya kila aina, kutoolewa, kutokufa.
Kutokufanikiwa, kukataliwa, unafanya kazi kama tembo lakini unakula kama sisimizi, kutojenga nyumba na mengine mengi. Haya yote Mungu ameniambia nikuvushe mpaka ng'ambo ya hatima yako, kwani wewe unastahili kubarikiwa. Kisha Daudi akamwambia Suleiman, usimwache Shimei ashuke kaburini na ndevu zake, maana alinizuia kuvuka mipaka. Nawe Shimei wako ni lazima aondoke. Vunja na kuvuka mipaka yote ili ufike katika hatima yako. Kila mmoja aje na poda moja nyeupe nzuri, ambapo sasa Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kuvuka mto Jordan na kula matunda. Vuka mto Jordan ukale matunda. Vuka mto Jordan ukale matunda. Utaingia ndani ya mto Jordan na ukoma wako ambao ni umaskini, laana, magonjwa, kurogwa, ukimwi, kansa, kisukari, kukataliwa, na utatoka mto Jordan huku unashangilia kwa kupata muujiza wako. Wengi wameingia mto Jordan na matatizo yao wakatoka na majibu yao. Sasa ni zamu yako Jumapili hii. Na baada ya kuvuka mto Jordan ndipo walipoimba nyimbo za kumtukuza Mungu huku wakila matunda. Nawe sasa Jumapili hii baada ya kuvuka mto Jordan utakula matunda ili uende ukazae sana na kuongezeka. Wengi wamekula matunda wakapokea majibu yao. Nawe sasa ni zamu yako uje na matunda mazuri unayoyapendaga kula. Jumapili hii tutakuwa na ibada moja tu kuanzia saa 1 asubuhi na chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote. Na saa 12 asubuhi utapata nafasi ya kumuona nabii ofisini atakutabiria. Na Jumamosi hii sasa tutakuwa na ibada kubwa ya ukombozi wa miguu yako, Iron Feet. Miguu yako ikikombolewa, hatima itakuwa imekombolewa. Utakanyaga mafuta ya kinabii ya upako. Baada ya kukanyaga mafuta, kila uchawi na nira maishani mwako yatavunjwa katika jina la Yesu. Nawe sasa utaenda mbio katika mafanikio yako na kuponywa kansa, ukimwi, kisukari, roho ya umaskini utakuachia, laana itaondoka, uchawi wote utawarudia wao. Ni Jumamosi hii saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ni kukanyaga mafuta Iron Feet, kukanyaga mafuta Iron Feet. Pia Jumamosi hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya ukombozi wa mikono yako, ambapo nitakuosha mikono yako kwa asali ya kinabii, nawe sasa kila utakachoshika kitafanikiwa na kazi ya mikono yako itabarikiwa. Ni kunawishwa mikono yako kwa asali ya kinabii, kunawishwa mikono yako kwa asali ya kinabii. Waimbaji wiki hii ni
Messi Chengula.
Debora.
Jumamosi hii ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.